Niambie shoga yangu. Vipi ile danga lako?
Danga gani unazungumzia wewe?
Sio Mikocheni?
Wewe naye. Yale danga la Mikocheni ndo linakupa homa mpaka sasa hivi bado unaliwaza hilo. Nipo lile kitambo, shachana nalo.
Wewe naye umetisha.
Kwa nini?
Mara tu.
Sikiza nikwambie shoga yangu. Nimepata kitu Magomeni.
Usiniambie.
Cheje.
Eh?
Cheje ya lupi wewe.
Wewe naye umetisha. Mara tu.
Nimepata nakwambia danga Magomeni.
Uko vizuri kwenye huduma nini nini si unajua? Ha?
Ananipa kinachotaka. Niseme nini mimi? Niseme nini Rupia mimi jamani? Mtoto na bebwa, anabembelezwa hivi. Hivi. Nikitaka hiki tu kimeletwa. Kimeletwa. Ah, yule ndo mwanaume. Acha yule wa Mikocheni alikuwa anazingua.
Shoga yangu wewe umenishinda tabia. Tuongee tu ukweli.
Haki ya Mungu. Yule yuko vizuri namuelewa, achana na yule wa wapi uko unakosema, wapi Mikocheni?
Mikocheni.
Yule achana naye bwana wewe. Mikocheni naye mwanaume.
Haya sawa.
Shoga yangu. Kitu mkolea.
Achana nao. Achana naye.
Acha kunifurahisha basi. Wewe si ndio ulikuwa unasema mkolea mkolea.
Achana nao huyo.
Wewe leo kusema hivyo.
Ha. Unamjua Mkorea?
Mkolea.
Japani umjui?
Shoga yangu, hapo ukitaka kupokea unapokeaje juu chini?
Achana nao bwana wewe.
Ndio nakuuliza juu chini.
Vina kuhusu nini?
Sasa nataka kujua.
Achana naye nimekwambia. Wewe utamwambia nini sasa?
Mimi sitaki kuongea naye, nilikuwa nakuuliza tu maana wengine sio na sisi tuna vimeo kama hivi.
Achana naye shoga yangu, wewe si nini?
Bora basi ungepata kama ndio hivyo ungekuja kwetu Swahilini ukapata yule kama wa Magomeni wa mie hapa. Anakupetipeti nini fresh.
Nimekwambia nimetoka kwenye Ukorea niko Japani. Unahangaika na unahangaika na kolo moja tu.
Shoga sikuwezi. Sikuwezi shoga yangu. Wewe tena Japan. Umeruka pipa Japan.
Sasa hivi shoga yangu ni wa juu juu tu nakwambia, juu likititia tu.
Wewe si ndio ulikuwa unaniambia mwanzo mkolea, nimepata mkolea, nakwambia nikifanya hivi, mkolea nilikuwa sinywi maji sikojoi sikoi.
Ndio ameshapitwa na muda sasa. Huyo yake yameshaisha.
Shoga mkolea.
Achana nao.
Kitu tena kolea.
Tunaachana nao. Nimeshakwambia achana nao, huyo alipige kutwa mzima.
Empokea simu msikilize.
Nimwambie nini?
Si umuulize ujue ana shida gani. Watu wengine bwana, mtu anakupigia simu mwanaume, anakuhitaji, anakupetipeta, anakubembeleza, hutaki kupokea simu.
Achana.
Oh, nimepata Japan, sijui Japan, Japan nazingua. Wewe muda wote ulikuwa mimi Korea, yule bwana wa Korea, nikifanya hivi Korea, jamani Korea, mimi nilikuwa sikojoi hapa sinywi sifanyi chochote. Ni Korea Korea. Sasa hivi anapiga simu hutaki.
Kucha tena.
Hivi una akili kweli?
Ha? Sana tembelea kichwa baada ya miguu.
Sikiza nikwambie shoga yangu, kama mtu wako unampenda, unamuelewa, mpokelee.
Hata shoga yangu.
Msikilize hata kidogo.
Subiri nina kazi mara moja. Ngoja nikamwage maji machafu pale. Huyo achana nao. Upo mama?
Sawa, haina shida. Na huyu mtu wake akikaa Korea. Korea sasa ngoja nijui kwamba mimi ndo Rupia sasa. Subiri. Watu tunatafuta majitu kama haya afu anakuwa anatuzingua zingua.
Halo Shasha.
Hello.
Habari yako?
Sikiza nikwambie. Hapa ulipoongea na Shasha, unaongea na Rupia, umenisikia?
Yeah. Kulikoni?
Ndio. Sikiza nikwambie. Hapa unaongea na Rupia. Huyo Shasha unamtaka wewe. Maana kila siku mkolea tunasikia mkolea. Mkolea. Yaani wewe kama umekolea kwake, huyo Shasha kakolea kwa mwingine. Yaani mahaba anapewa na mtu mwingine. Umeelewa?
Yaani hivi ninavyokuambia, hapo alipo anapetiwa petiwa, anapewa madenda, ana mtoto anatekenywa. Sio wewe, wewe ni mwanaume tu, yani wa kula bata. Tukitaka kunywa, kuvaa, kula, tunakutumia wewe. Ninavyokuambia, kuanzia leo hii simu uione kama kituo cha polisi. Usipige tena simu. Akuhitaji na mwanaume wake mwingine. Yaani wewe kama unajiita mkolea, mwenzako ana kitu Japan. Anapaa kwenye pipa. Wewe ni mwanaume tunakuita danga. Umeelewa? Tukitaka kula, kunywa, kuvaa na kufanya starehe zote za hapa mjini, wewe. Umeelewa? Kwa hiyo nachokuambia, usipige pige tena hii simu. Mtu ana mtu wake huko anampa mahaba, anampetipeti, anampa mambo. Umeelewa? Wewe unayajua mambo wewe au unayasikia tu? Sasa sikiza nikwambie. Leo iwe mwanzo mwisho kupiga hii simu. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Yamekuwa hayo tena dada yangu.
Kwani umepiga simu mara ngapi? Amepokea? Sasa ana mtu wake anampa mahaba huko mazito. Unajua mazito, acha mazito ambayo unaweza ukayabeba mkononi au ukayabeba kwenye mbeleko. Haya mazito hayabebeki, labda uletewe inchi ndio yanaweza yakabebeka. Ndio anapewa yeye.
Unachokisema ni kweli kabisa na uhakika nacho.
Ina maana unisikii. Ninachokwambia ni ukweli kakangu. Leo mwanzo kupiga simu mwisho. Usipige tena simu, hakufai. Huyu ana mwanaume mwingine, sijui mboni, sijui inaitwa, hataki kukusikia sijui kwenye masikio ya nini yake. Ndio nakwambia achana naye, usimpigie simu leo mwanzo mwisho. Mwenzako ana bwana mwingine, kapata huko anapaa hewani na watu wengine.
Shoga yangu. Nimerudi.
Umerudi? Kapiga mkole wako.
Nini tena?
Ah, safi. Naona danga lako limepiga tena simu. Ah, mwenzangu kama atakupigia tena huyu simu, labda sio mimi Rupia.
Kuliko.
Ah, nimemchana makavu live.
Sasa mchana ni?
Nimemwambia yeye danga. Wewe akufai au nimekosea?
Wewe na umechanganyikiwa kwani?
Nimechanganyikiwa nini?
Kwani huyu si anatusaidia mambo mengine? Tunapelekwa beach, tunafanya hivi, tuna enjoy, tunafanya nini? Wengine hao kuwachuna tu na kuachana nao. Huyu usingempokelea simu leo lingepiga kutwa mzima. Ulivyo tindinganya. Utakunywa? Atakupeleka nani beach? Ha, wewe na akili yako itulii. Kuna mabwana, kuna permanent, kuna kidumu, kuna kijagi. Upo mama? Huyu kwa ajili ya mambo yetu tu.
Ah, bwana na mimi ushanichosha na mambo yako. Mimi ngoja nikuache hapo. Kila siku mkolea mkolea, leo anapiga simu hutaki kukupokea. Ah.
Marafiki wengine bwana, mtihani.